Kiwanda cha Mwatex hapa Mwanza ni mara ya pili ndani ya miezi miwili kuja hapa. Mara ya mwisho nilikuwa hapa tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu. Leo nimerudi tena hapa Mwatex. Kuna maelekezo niliyatoa kwa kiwanda kuhusu mpango mkakati wa biashara wa kuendesha kiwanda, lakini nasikitika kwamba nimefika leo huo mpango mkakati haujafika wizarani. Kwa hiyo nimetoa maagizo mengine. Wizara inaunda sasa task force, yani kamati maalum ambayo itafika kiwandani ifanye uchambuzi wa uendeshaji wa kiwanda kwa kushirikiana na anayekiendesha hivi sasa Mzee Amiri na timu yake ya management, na tumewapa kufikia Januari tarehe 1, 2020 kamati hiyo maalum ya serikali iwe imeshanifikishia ripoti ya uchambuzi wa mwenendo wa uendeshaji wa kiwanda cha Mwatex. Ripoti hiyo itatusaidia serikali kupata mwelekeo wa nini kifanyike ili tuweze kupata Mwatex ambayo inaturudisha kwenye ndoto za enzi za Mwalimu Nyerere. Ndoto na vision hiyo imeboreshwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, na azma ya serikali ni kuona Mwatex inafanya kazi kwa uwezo wa 100% ya uwezo wa kiwanda kama ilivyokuwa hapo mwanzoni. Ni washukuru sana wafanyakazi wa sasa na waliokuwepo miaka ya zamani. Tumekuwa na kikao kizuri, nimepata maoni yao na ushauri wa nini tufanye ili tuweze kuwa na Mwatex ambayo itatoa mchango mkubwa katika azma ya serikali ya kujenga uchumi wa viwanda. Serikali hatutakubali kila kiwanda ambacho tulibinafsisha. Tutaenda kwenye mikataba ya ubinafsishaji, tuangalie vipengele ambavyo havisimamiwi vizuri, na tutatumia vipengele hivyo na sheria za nchi kuhakikisha wale ambao wanaviendesha hivyo viwanda hawafati mikataba ya viwanda vile vilivyobinafsishwa wakati tunawakabidhi, basi serikali itaingilia kati, hatutamwangalia mtu usoni. Kwa na wasihi wenye viwanda vilivyobinafsishwa kama Mwatex hapa, hii timu itakayokuja hapa kwenye Mwatex, kama nilivyosema, kufika Januari tarehe 1 nitakuwa nimeshapata ripoti ambayo itatupa mwelekeo mzuri wa Mwatex mpya ambayo tunaitaka serikali ya awamu ya 5.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, kwa majina naitwa Thomas Sungwa Mashauri, natokea Buswelu. Ajira ipo na kwenye Mwatex tunaajiriwa, lakini changamoto iliyopo tunayokutana nayo sisi wafanyakazi ambao tuko katika sekta ya spinning kule, mfanyakazi anapotaka kuja kuajiriwa mpaka atoe hongo shilingi 50,000. Na wakati serikali inasema kwa kijana ambaye yuko mitaani inatakiwa aje afanye kazi ili ajipatie kipato cha kwenda kukidhi mahitaji nyumbani kwake. Changamoto ya pili ambayo iko katika sekta ya spinning, mtu anafanya kazi kwenye mashine analazimishwa awe na mashine mbili, na wakati kama vile anatumia gari moto, na wakati tunatumia damu, na wakati kwa mtu ambaye anayetumia damu pale alikuwa anatakiwa awe na mashine moja na nusu angalau ndio inaweza ikamkizi katika kuendesha mashine. Lakini hawa wenzetu wanaotuajiri sisi na kutuendesha wanapofika wanatukaripia, tunaanza kuambiwa kwamba ambaye haendeshi mashine mbili aache kazi.
Asante Waziri wa Viwanda, ninapenda nikushukuru kwa ujio wako. Mimi huwa ni mkereketwa sana, miaka yote huwa ninasema ukweli, jinsi anavyotuambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Na nimependa sana kushukuru jinsi ulivyotoa management yako. Watoto hawa wasingeweza kuzungumza, lazima wangeogopa, kwa sababu ungefika geti na wenyewe hawapo, wamesha tokomea na kufukuzwa, kwamba kulingana na mwendelezo wa kiwanda nafasi yenu haipo. Kumbe kaongea hapa, kanukuliwa, halafu kafukuzwa. Kwa hivyo nimependa nishukuru kwa hilo, umetumia busara sana na hekima. Mimi kwa jina naitwa Fedison James Mbiji. Mimi napenda nizungumzie habari ya spare za mashine.
Zamani tulikuwa tunaletewa spare za mashine, yanakuja madawa, kila kitu kinakuja, wanga zinaletwa. Lakini leo hii hata nati ile ya kufungia mpaka tuende tuanze kutafuta hata kwenye maboksi yale ya zamani tulikuwa tunafungua tunatupa kule. Uende ufungue, tena anafika mwindi anakuambia funga juli, kaja kaja kabisa juli juli. Wewe utakazaje spare haipo? Utakazaje spare haipo? Unamaliza kufunga tayari mashine inaharibika, unaanza kutukanwa sasa. Akili bovu. Unaona sasa? Lakini tunatumia akili ya kwenda kutafuta vile vifaa sisi kwenye maboksi yale ya zamani. Tunatumia akili sana ya kufunga zile mashine. Kwa hivyo tunaomba usimame vizuri, spare part zije.
Weaving Pikano kulikuwa na mashine 500. Kweli ni uongo jamani? Toyota kulikuwa na mashine 500 ambalo unaloona wamekufungia ili usione uchafu ulioko huko. Ni gara zimebaki nadhani mashine 20 tu. Toyota nadhani Pikano zimebaki kama za kaki, zimebaki kama 5. Zote ni nyakato stili jinsi walivyokuelezea mara ya kwanza.
Kwa hiyo nipo na Mheshimiwa Innocent Bashungwa kwamba tutajitahidi sana na ile kamati itayofika tutanipa shirikiano tuone kwamba tutakuwa namna gani na hiyo business plan tutajaribu kunipa kabla ya Jumatatu au Jumamosi. Kwa hiyo inaonekana kwamba future tunafanya nini hiyo meeting
Na nisikie mfanyakazi yeyote amefukuzwa eti kisa amechangia maoni yake.
hamna. Yani nina na wala hutasikia kwamba tumefukuza mtu yote. Hata kama tunafukuza tunafata sheria. Kama kuna baada ya kunipa onyo mara nyingi, na ni sheria ya kawaida.